Sasa ishu ya Sowah watu wengi hawaizungumzii, na nitakwambia kwa nini watu wengi hawaizungumzii. Hawaoni hilo kama ni sababu, wanaangalia matokeo ya mechi tu peke yake. Sijui kama unanielewa. Yaani wao wanaangalia matokeo ya mechi kwamba Simba alifungwa, hiyo ndio story wanataka kutrendi nayo. Umeelewa? Wakitoka hapo wanazalisha story nyingine nyuma ya hapo kwamba kuna mchezaji fulani anatakiwa kutoka timu gani, kuna yule anatakiwa kwenda kule, kuna yule anatakiwa kwenda kule, lakini mwisho wa siku kuna vitu vingi. Mimi niseme kitu kimoja. Bodi ya ligi kwanza, nilifurahi binafsi, niseme nilifurahi siku ambayo walimwambia Bacca kwamba utatumikia mechi 5 na utalipa kiasi fulani cha fedha kwa kufanya kosa hili. Juhudi walizozifanya kutokea pale, waliset benchmark na standard. Sijui kama umeelewa. Waliweka standard kwamba wewe kama wewe Bacca, kwa ukubwa wako na klabu unayocheza na national team player, hatutaliangalia hilo, tutakuadhibu kwa sababu umekiuka kanuni, sivyo? Juzi hapa Mbeya City, jamaa mmoja Mayanga akampiga mwenzake kiwiko, Vitalis Mayanga akampiga mwenzake kiwiko.
Vitalis.
Mara ya kwanza wakati ile tukio linatokea nikaona imetoka red card, sikumuelewa kabisa yule refa, lakini wakati na replay nikaendelea kumtafakari yule mchezaji kwa sababu mzani wa timu wa mechi ulikuwa umebalance vizuri kabisa na hakukuwa na namna yoyote au sababu yoyote ya msingi ya yeye kufanya alichokifanya. Hakukuwa, ila aliamua tu kufanya. Nikaja nikamuelewa refa, nikasema this is smart guy. Pale nilimpongeza mpaka refa. Sio siku ambayo refa alizingua kwenye mechi ya Yanga, umbali aliokuwa nao na penalty aliyotoa, it was like anyways, yeye ni refa ndo kashaamua, lakini una hold on. Pia nao pale TFF wakapita wakafanya mambo ya bodi ya ligi, sio? Leo hii watu wanamzungumzia Jonathan Sowah kama moja ya wachezaji bora sana. Siwezi nikaliondoa hivyo kwa sababu ya performance ambayo ameidisplay akiwa na Singida msimu uliopita mpaka anachukuliwa na Simba, sio? Lakini nikwambie leo, miongoni mwa wachezaji waliopo katika ardhi ya Tanzania wenye discipline ndogo, Jonathan Sowah yumo. Nitakupa mifano iliyo hai ya kutosha. Mara ya kwanza waandishi wa Tanzania wanamfahamu Jonathan Sowah, walimfahamu kupitia mechi ya timu waliotoka ikicheza na Yanga kwenye klabu bingwa, sio kama sio shirikisho, msimu wa 2002-3 ama 3-4, kama nitakuwa naweka kumbukumbu vizuri, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, na alipewa kadi nyekundu, sio? Kutokea pale ilibidi nirudi nyuma sasa nimtafute Jonathan Sowah ni nani. Discipline yake ni mbovu kabisa kwenye mpira. Short tempered player, hajawahi kuwa na utulivu kabisa. Nikurudishe nyuma tena, Jonathan Sowah alishawahi kutaka kuhatarisha afya ya Diarra Zanzibar kwenye mechi ya mwisho, kama utakuwa na kumbukumbu. Kama utakuwa na kumbukumbu, ilikuwa ni fainali ya nini AFA. Sio? Alishawahi kuhatarisha maisha ya Diarra, kama sio usharpness wa Diarra ku twist mwili wake na kudiadjust na kuwa katika position ambayo hawezi kumkuta. Alikuwa anamkuta vizuri sana Diarra kwenye goti, na tunazungumza story nyingine. Bado tena hiyo haikutosha, akiwa kwenye box alishawahi kumchezea tena Diarra kwenye mechi hiyo moja mpaka anapewa kadi nyekundu. Ni discipline issues, una kadi ya njano, akaenda kaubamiza mpira chini akapewa kadi nyekundu. Sio, hiyo ni Zanzibar. Akakosa dabi ya Kariakoo ya kwanza akiwa Simba. Juzi na mechi ya Azam wameingia kipindi cha pili, timu tayari imeshafungwa, frustration ziko kubwa, naelewa. Mtu kapewa pasi, amekukimbia, ametoka yuko kule, unatoka huko unapotoka, mpira huko chini, alafu unakwenda kumkita mtu na kiwiko. Unajiuliza, wewe ni bondia? Unacheza mieleka? Au kuna namna unacheza rugby hapa? Hata rugby yenyewe kuna namna yake ya kumtako mtu, sio? Kwa hiyo kwangu mimi wanaosimamia kanuni na taratibu za mpira, bodi ya ligi, wanaotoa adhabu hizi, nikimuona Jonathan Sowah anacheza mechi, Yoyote inayoanza kuanzia hapa, kuna namna inabidi kidogo tuanze kuiuliza maswali magumu, ama tuulize maswali magumu wanaosimamia mpira wetu. Kuna tofauti ipi aliyofanya Mayanja ama aliyefanya
Vitalis Mayanga.
na aliyefanya nani huyu Baka, tofauti na uharamia aliyofanya ni nini Sowah? Kwa hiyo kwangu mimi natarajia kuona Sowah akikosa mechi 5 kama ambavyo kanuni ya msimu huu inasema. Wembe ni ule ule na msumeno ukienda unakata, ukirudi unakata.
Lakini clip umeangalia vizuri?
Nimeiangalia vizuri mno na nimeangalia zaidi ya mara mbili mara tatu, na sikuwa na mashaka nao kwa sababu Jonathan Sowah namjua ni indisciplined player. Hana discipline kwenye, yani miongoni mwa wachezaji ambao timu ikiwa na frustrated, kama kocha mwenye utimamu mzuri wa akili hawezi kumuingiza mchezaji kama yule. Na niamini mimi ninachokwambia, msimu huu Sowah akimaliza sidhani kama ataendelea na Simba. Chukua maneno yangu ninayokuambia mimi. Ile ilikuwa ni signing ya mihemko. Na nadhani Yanga ndo alifanikiwa kumchezesha Simba kwenye mziki na Simba akacheza mziki ambao Yanga ameucheza.
Kwa nini?
Discipline player. Hana nidhamu.
Unapozungumza hana nidhamu, Yanga alimsajili Bernard Morrison.
Ubaya wa Bernard Morrison, discipline yake watu wanayozungumzia ni ukatuni. Sijui kama nikisema ukatuni unanielewa. Yaani Bernard Morrison, he is more of an entertainer, ni entertainer. Sijui kama unaelewa. Bernard Morrison hawezi kumpiga mtu ngumi. Kama kuna hizo scenario utanikumbusha, alafu nitazifuatilia, nitakuja na majibu yanayoeleweka. Bernard Morrison sio mtu wa kumpiga mtu ngumi. Ila Bernard Morrison ni kupoteza muda, kumsomea mtu, kumsukuma mtu, yani ana ukatuni fulani, yani ana uchalechale mwingi kwenye mpira. Na ndo njia ambayo aliamua kuitengeneza yeye katika mpira wake. Sio? Lakini sasa mwisho wa siku kuna namna ambavyo unaona kabisa kwamba huyu mtu hawezi kufika huko, kwamba aweze kumtia mtu ngumi au ampige mtu kipepsi. Mimi niseme kitu kimoja, Jonathan Sowah hana nidhamu ya mpira kwa sababu he is a disciplined player. Sio tu kutokea Simba ama kutokea Singida, toka huko alipotoka ndivyo alivyo. Fuatilia mechi za huko alipotoka.
Kwa kiuhalisia kwamba huenda kaigharimu Simba.
Sio uende akaigharimu Simba. Niamini mimi, hii dabi inayokuja Jonathan Sowah zinatandikwa mechi 5, Jonathan Sowah acheze dabi.
Mbona kama maamuzi una mfukoni?
Tunapopewa kanuni tunazisimamia. Tunapopewa kanuni tunasema. Yaani nini maana ya kutupa sisi kanuni zinazoongoza ligi? Ili pale ambapo kuna jambo limetokea, sisi tunaweza kusema kutokana na kosa hili, kutokana na mambo haya ambayo yamefanyika, tunatumia kanuni hii kumhukumu huyu. Kwa hiyo kutokana na kanuni ambazo zilitumika kwa Meja Isamuhyo na kule Mbeya, kanuni hiyo hiyo ndio kutumika Benjamin Mkapa. Not unless kama kanuni hizo zina bias. Lakini kama hazina bias, anatakiwa kuhukumiwa kama wengine tu.
Mechi 5.
Si ndio taratibu ama kanuni inasemaje?
Kwa hiyo ataikosa dabi kwa mara nyingine.
Kanuni zinasemaje? Mechi 5 sio? Kama ni mechi 5 tunamhesabia pa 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 pa, dabi ya Kariakoo hiyo hapo. Baba Jeni bye bye. Tusubiri tena mpaka mzunguko wa pili.
Kwa nidhamu ni shida.
Kwa Jonathan Sowah nidhamu ni shida. Na naamini pia ni moja ya sababu ambayo Yanga waliachana nayo.
Nidhamu.
Yes.
Tempa inapanda sana.
Hawezi kujicontrol. Hawezi kujishikilia na kujicontrol. Kwa nini ukae na mtu ambaye hawezi kujishikilia na kujicontrol? Ndio kinachotokea kitu kama hicho.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.